Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike visheti vyenye ujazo, karibu sana. Mahitaji hapo na unga wa ngano, nazi, hamira, mafuta ya kula, ladha ya vanila, maziwa ya unga, chumvi na sukari pamoja na maji ya kukandia. Nimeanza kutia hamira kwenye unga wa ngano nikachanganya. Hayo ni maziwa ya unga pia nikachanganya. Katia sukari hapa, sukari ya ndani ni nusu kijiko tu kupata katesti na chumvi, lakini sio lazima. Hapo nimetia ladha ya vanila, nimechanganya na baadaye nimetia mafuta ya kula pia nikachanganya. Mafuta ni kidogo tu, sio mengi, mafuta kiasi. Nimechanganya hapo na pia nikatia nazi, nilikuwa na nazi ya pakiti, kwa hiyo nimeitia tu hapo, na haitoshi kukandia, ila kama una nazi ya tui basi wewe itumie hiyo kukandia. Visheti vinapendeza sana, hasa hivi vyenye nyama. Alafu naanza kukanda sasa kwa kutia maji kidogo kidogo. Mimi nimetumia maji ya uvuguvugu, lakini unaweza kutumia ya baridi. Nimekanda mpaka donge limekuwa tayari kama hivyo. Ni kama la maandazi, lakini sio maandazi, yani sio gumu, sio laini, la kawaida tu kama hivyo. Mi baada ya kuwa limekandika vizuri sasa naliweka liumuke, hamira iumuke mara mbili ya hapa. Nimeweka kwa muda wa lisali moja, nategemea na ulipo. Mimi lisali moja ilikuwa ishaumuka kama hivyo. Na sasa hivi nipo tayari kukata visheti hapo. Nakata visheti vyangu, nimesema ni vyenye ujazo ndani, yani vina nyama ndani, sio vile vya vikokoto, ni vyenye nyama. Kwa hiyo nakata vitonge kwanza ambavyo vina nyama nyama na vyenyewe vimejaajaa kama hivyo. Na sasa nipo tayari kutengeneza shape. Nitatumia ili chanuo hapa la plastiki kutengenezea shape, ingawa nitaweka shape mbalimbali. Nitaanza na hizi za chanuo. Nitatengeneza hii shape ya kwanza kama chavi chavi fulani, yani kama mdudu fulani, si chavi chavi fulani hivyo. Nimeweka kwenye chanuo alafu nimevuta tu. Nimeweka kwenye chanuo kama hivi. Nimekandamizia pale alafu nimevuta kama hivyo, nimepata shape hiyo. Ni ya kwanza. Shape ya pili ni hiyo pia, nitaweka kwenye chanuo lakini sitavuta, nitaiacha tu hivyo hivyo flat. Nimependa shape hiyo pia, nitaacha tu hivyo hivyo. Mistari tu hiyo ndio itakuwa urembo wake kama hivyo. Nimelaza kwenye chanuo alafu nimeacha hivyo hivyo. Na shape ya tatu nitatengeneza hii kama namba moja hapo. Nitachukua hicho kitonge nitakivutavuta tu. Nitakivutavuta kwa vile imeumuka vizuri na imekandika, ipo laini laini, inavutika tu, unaona. Nafanya hivyo kama namba moja fulani tu. Hivyo, hiyo ni shape ya tatu. Nyingine nimetengeneza hivyo kama hapo, kipo tayari. Na shape ya nne natengeneza namba 8. Nachukua katonge natia kidole gumba katikati hapo, yani alafu nakitanua tanua hivyo hivyo, kisha nikimaliza hapo nakunja namba 8 kama hivi. Basi hapo namba 8 imeshatokea. Hii shape yangu ya tatu ya visheti vyangu, yani nimetia kidole hapo alafu nika vuta vuta urefu naotaka kama hivyo, alafu nikazungusha tu hapo kati, yani nikakunja hivyo, nikapata namba 8. Kwa hiyo ndio shape zangu hizo za leo, na hapo nipo tayari kuchoma. Na visheti hivi vinachomwa kwenye moto wa kawaida au mafuta yapata moto wa kawaida, kwa sababu vina nyama, inabidi viive mpaka ndani, kama vile tunavyochoma mandazi fulani hivi, viive mpaka ndani, na moto sio mkali kwamba vikibabuka ndani vikawa vibichi havipendezi. Kwa hiyo inabidi moto uwe umechangamka, lakini sio mkali na pia sio mdogo. Na vipika kama hivyo hapo. Kwanza ukivitia tu vinakuja juu kwa sababu vimeumuka vizuri. Na vipika mpaka vipate rangi. Na rangi yake haiwi kama mandazi sana, yani inakuwa tu ina cream cream fulani hivi. Ukiona hivyo basi ujue vipo tayari hapo. Kama hivi unavyoviona vya kwangu. Ukiona hivyo vipo tayari, basi unaweza ukavitoa kwenye mafuta. Kama mimi vya kwangu hapa ilikuwa vipo tayari. Rangi hii ndio ninayotaka. Na sasa navitoa. Hivyo ni vile namba 1 hizo hapo. Nazitoa, unaona zimenenepa vizuri, ndio visheti vyenye ujazo. Na hii ni ile flati. Na hizi ni zile kama chavi fulani. Na hii ni 8. Nazitoa. Kwa hiyo nimepika visheti vyote kwa staili hiyo. Mafuta kama makali basi unazima moto kwanza yapoe.
Au kama unatumia mkaa unaokoa karai chini kwanza, alafu baadaye unavitia na vikiwa tayari unavitoa kama hivyo, ndo vinaiva mpaka nyama ya ndani, kwa vile visheti vyetu vina nyama. Na mimi vilikuwa vipo tayari, na hapo unaweza ukavila kama upendelei sukari nyingi. Lakini mimi natengeneza shira kwa sababu ni vya shira ya nje pia. Metia maji kidogo na sukari. Maji kwenye shira hapo maji inabidi yawe kidogo. Alafu sukari nyingi kidogo. Hapo ndo utakuwa level. La sivyo havitakauka. Naona na shira ikianza kuchemka ikaweka mapovu tu hivyo, basi wewe anza kutia visheti. Na hii hata kama ni vile visheti vya kokoto, maji yakianza kutoa mapovu tu pale ndo unatia visheti. Mimi na vipetapeta kwa sababu vina nyama, sitaki kuvikoroga koroga vivurugike, na vipetapeta, lakini unaweza pia ukakoroga kama ni visheti vile vidogo vidogo. Basi ukiwa unaendelea kuvipeta na huku kamoto kanawaka, vinakauka tu kama hivyo. Inakuwa sukari inakauka, inashika vizuri juu ya hivyo visheti, na hapo visheti vinakuwa vitamu, vina ladha nzuri. Kama hivi vya kwangu mimi vilikuwa vitamu na vina ladha nzuri na viliiva vizuri mpaka ndani. Hem, tuone hapa kama hiki kimoja laini, ladha nzuri, maziwa, kanazi, vanila, yani vilikuwa vitamu sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.